Athalitha, alama ya tatu, dukhulul alfi wal lam, kuingia alifu na lam, kuingia alifu na lam. Wa yu'abbaru anhuma bi al, na vile vile inaitwa al, na kuita al ni bora kuliko kusema al alfi wal lam. Kwa nini? Nisikilizeni vizuri hapa. Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu neno likiwa na herufi moja, ukiwa unalielezea unalitamka kwa herufi yake, sio kwa tamko lake. Angalia, unalitamka kwa herufi yake, sio kwa tamko lake. Angalieni mfano, ukimwambia mwenzako kitabu kamufidun, kitabu chako ni chenye faida. Hii kafu hii, angalieni, hii kafu ni dhamiri, ni dhamiri, yani kitabu chako wewe, ni neno, ni neno ambalo limekuja kwa herufi moja, herufi moja ka, kitabu ka. Sasa ukiwa unaielezea hii dhamiri hii, hii kafu hii, hautosema ka, yani hautosema ka ni herufi ya mtu mwenye kusemeshwa, ni herufi ya yule mwenye kusemeshwa. Hautosema hivi, utasema hivi al-kaf, hii kafu hii ambayo ina fatha, utasema hivi hii kafu ambayo ina fatha ni dhamir al-mukhatab, ni dhamiri ya yule ambaye anasemeshwa. Na hata ukisema bismillah, hii bahi ni herufi moja, hii ni neno ambalo ni herufi moja. Ukiwa unaelezea utasema alba, hii ni harfu jar au harfu al-khafd, hautasema bi harfu al-khafd au harfu al-jar, hautasema hivi. Lakini neno likiwa na herufi mbili na kuendelea, neno likiwa na herufi mbili na kuendelea katika lugha ya Kiarabu utalitamka kwa matamshi yake. Mfano hii al ina herufi mbili, al. Hal ina herufi mbili, hal. Bal ina herufi mbili, bal. Ukiwa unaelezea utasema al, hal, hii ni herufi ya istifham, yani herufi ya kuulizia. Utasema la, hii ni herufi ya kukanusha. Kwa hiyo hautosema hal, hautosema alha wal lam, utasema tu moja kwa moja hal, kama ambavyo inatumika kwenye mazungumzo, kwenye matumizi ya lugha. Kwa hiyo ndio maana hapa nasema hivi, wayu'abbaru anhuma bi al, inaitwa vile vile al, kuita al ni bora. Nahu qawlihi ta'ala ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa, fakullu min ar-rahman wal-'arshi ismani lidukhuli al 'alayhima, kila moja katika ar-rahman na al-'arshi ni majina mawili, yani haya ni majina mawili kwa sababu imeingia kwake al. Arabi'a, alama ya nne, hurufu al-khafdhi, hurufu al-khafdhi, herufi za kukhafidhisha, herufi ambazo, angalieni, herufi ambazo zikiingia neno natakiwa liwe na kasra mwishoni, neno la mbele natakiwa liwe na kasra mwishoni. Warabu ndo wanafanya hivi kwenye lugha yao. Hizi herufi zikiingia hizi itabidi uweke kasra mwishoni. Kama utaweka kasra, utaweka alama ambayo inakaa niaba ya kasra. Utasema hivi ji'tu minal masjidi, angalieni, ji'tu minal masjidi, hautasema minal masjida au minal masjidu. Ji'tu minal masjidi, nimekuja kutokea msikitini. Na mimi inaonyesha kutokea, mimi inaonyesha kutokea. Utasema hivi sallamtu ala zaidin, nimemsalimia Zaidi. Ala zaidin, unaweka kasra kwa sababu ya hii ala. Ala inataka uweke kasra kwenye neno ambalo linakuja baada yake. Fi, angalieni, utasema hivi at-tullabu fil masjidi, wanafunzi wako msikitini. Fil masjidi, sio fil masjida au fil masjidu, unaweka kasra. Allah tabaraka wa taala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi, angalieni, bi'abdihi, bi'abdihi, kwa sababu ya hii ba, laila min almasjid alharami, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Kwa hiyo maneno ambayo ni mu'rab, maneno ambayo ni mu'rab zikiingia hizi herufi kwake zinataka uweke kasra au alama ambayo inakaa niaba ya kasra. Angalieni, kuna maneno hayakubali kasra, Itabidi uweke alama ambayo ni hapa ya kasra. Mfano kama neno Firaun. Neno Firaun halikubali kasra. Kwa hiyo itabidi uweke fatha niaba ya kasra. Mfano kama neno Yusufu, Ibrahim, Ahmad, Muawiya, Osama. Haya ni maneno ambayo huweki kasra mwishoni. Unaweka fatha niaba ya kasra. Allah tabaraka wa taala anasema idhhab ila fir'auna innahu tagha. Ila inataka weka kasra, lakini Firaun haikubali kasra, kwa hiyo unaweka fatha niyabatan anil kasra. Na haya yanakuja mbele insha Allah taala. الرابع حروف الخفض وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام. فهذه الحروف خاصة بالأسماء. Hizi herufi ni hasa kwenye majina. Fala tadkhulu illa alaiha, haziingii isipokuwa kwenye majina. Nahau, mfano qauli nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, takufu sharraka anin nasi. Mtume anasema takufu sharraka anin nasi, unazia shari yako kwa watu. Fa innaha sadaqatun minka ala nafsika, hiyo ni sadaka kutoka kwako unaitolea nafsi yako. Yani kutokuwakera watu, hiyo ni sadaka, wewe unajitolea nafsi yako, unapata ujira kwa Allah tabaraka wa taala. Fakullu minan nasi wadhamiri fi minka wa nafsi asma, kila moja katika annasi na dhamiri kwenye minka na nafsi asma, hayo yote ni majina. Lidukhuli hurufi alkhafdhi alaiha, kwa sababu ya kuingia herufi za kukhafifishwa kwake. Meona? Meona. Wa min hurufi alkhafdhi ahrufi alqasami, ahrufu alqasami, katika herufi za kukhafifisha ni herufi za kiapo. Likauniha tajuru lisma ba'daha, kwa sababu zinajururisha jina baada yake, zinakhafifisha jina baada yake, jina baada yake linakuwa na kasra. Wa hiya thalathatu ahruf, ni herufi tatu. Wa hiya thalathatu ahrufi, ni herufi tatu. Alwau walba'u watta'u. Wasumiyat ahrufa qasam, zimeitwa herufi za kiapo. Liannaha tadkhulu ala almuqsami bihi, kwa sababu zinaingia katika yule mwenye kuapiwa. Unapoapa kwa Allah tabaraka wa taala unasema wallahi au billahi au tallahi. Ibrahimu alayhi salam alisema tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Tallahi, na hapo kwa Allah tabaraka wa taala. Angalieni tunaposoma Qur'ani unakuta wattini wazaituni waturi sinina wa hadha albaladi alamini, kuna kasra. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii wau ni wau ya kiapo. Wassamai dhati alburuji, wau ya kiapo, wau ya kiapo. Kwa hiyo wau ya kiapo na ba vile vile na ta vile vile ni hurufi alqasami, herufi za kiapo zinajururisha jina baada yake. Wala yakunu illa isma, yule mwenye kuapiwa hawi isipokuwa jina. Nahu, mfano wallahi watallahi wabillahi. Wahasilu ma dhakarahu min alamati lismi arba'u, wahasilu ma dhakarahu min alamati lismi arba'un, kilichopo ambacho ametaja katika alama za jina ni nne. Ithnatani talhaqani lisma fi akhirih, kuna mbili zinaungana na jina mwishoni. Kuna alama mbili, naam, kuna alama mbili zinaungana na jina mwishoni. Wa huma alkhafdu watanwinu, nazo ni alkhafdu watanwinu. Kasra ile na tanwini zinakuwa mwishoni mwa jina. Angalieni, ukisema Au ukisoma kauli yake Allah tabaraka wa taala, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi, 'ala al-'arshi, 'ala al-'arshi. Al-'arshi ni jina, kuna alama tatu, kuna khafdhi 'ala al-'arshi ambayo ni kasra ipo kwenye neno mwishoni al-'arshi, na kuna al, na kuna al, na vile vile kuna ala, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi. Kwa hiyo angalieni hapa, khafdhi hapa ipo mwanzoni au mwishoni mwa neno? Ipo mwishoni mwa neno. Ukisema hivi kumwambia mwenzako, kitabuka nafi'un mufidun, kitabu chako ni chenye manufaa na kina faida. Nafi'un mufidun, haya ni majina. Alama yake nini? Alama yake ni tanwini, na tanwini iko mwishoni, iko kwenye ile herufi ya mwishoni. Kwa hiyo kuna alama mbili za majina zinaungana na jina mwishoni, zinakuwa mwishoni mwa jina, sio mwanzoni, zinakuwa mwishoni mwa jina, ambapo ni al-khafd wa tanwinu, na tanwini. Wathnatani tadkhulani alayhi fi awwalihi, na kuna mbili zinaingia kwake mwanzoni, kuna mbili zinaingia kwake mwanzoni. Wahuma al, al inaingia mwanzoni. Angalieni, unasema albabu ni jina, kuna al mwanzoni. Alqalamu jina, kuna al mwanzoni. Addukanu mwanzoni. Almustashfa mwanzoni. Arrahman, Arrahim mwanzoni, wahakadha. Wa hurufu alkhafdhi, na hurufu alkhafdhi vile vile zinakuwa mwanzoni, yani zenyewe zinatangulia, alafu ndo linakuja jina. Zinatangulia zenyewe alafu linakuja nini? Jina. Naam. Kwa hiyo hizo ndo alama za jina. Na kwa sababu hichi kitabu ni kitabu cha mwanzo katika kusoma nahau, ametutajia tu baadhi katika alama za majina, baadhi katika alama za majina. Zingine mwanafunzi atazisoma mbele katika safari yake ya kusoma elimu ya nahau insha Allahu taala. Naam.